Mtazamaji wa Channel 10, kilicho bora kabisa ni ndani ya viwanja vya Nzuguni katika maonyesho ya Nane Nane yanayofanyika katika jiji hili la Dodoma hapa nchini Tanzania, ikiwa ni maonyesho ya kitaifa. Channel 10 tuko hapa mtazamaji kwa ajili ya kukuletea mawili matatu yanayoendelea ndani ya viwanja hivi. Muda huu mtazamaji, niko katika banda la TARI. Hii ni taasisi ya utafiti wa kilimo hapa nchini kwetu Tanzania. Na banda hili siku hii ya leo lina ugeni mtazamaji. Ugeni huo unatoka visiwani Zanzibar, mkurugenzi mkuu wa ZALRI. Hii ni taasisi ya utafiti wa kilimo na mifugo huko Zanzibar. Anafika katika banda hili kwa lengo la kuangalia mambo mbalimbali yanayofanywa na TARI hapa katika maonesho ya Nane Nane. Karibu Nane Nane, karibu katika banda la TARI.
Unaonaje hii tukaiondoa hapa chini, imeandikwa Made in China. Kwa hivyo mtu anaweza akasema hii ni ya Kichina, si ndio?
Oh,
Kwa hivyo ni unajua mimi mwalimu sasa bado nikiangalia naangalia vitu vingi.
sawa.
Kwa hivyo na hiyo itoe tu kidogo hapa chini ibakie Made in Tanzania.
Oh, ni sahihi kabisa mkuu, ni sahihi.
Unless otherwise atakuja kuona mtu hapa, ah, hii inatoka China bwana.
Asante.
Hongera sana daktari.
Ndio. Asante sana mkurugenzi.
Hongera kwa kazi nzuri, lakini mkurugenzi hapa, mimi nilienda mkutano mmoja na wa Malaysia.
Nashukuru sana.
Na wa Malaysia wanatoa byproducts 70 katika hii chikichi.
Mm, mm, mm. Ni kweli.
Na ninavyosikia kwamba wenyewe wamekiri kwamba wamezichukua Afrika ikiwemo Tanzania na West Africa.
Mm. Ni kweli. Ni kweli.
Kwa hivyo tuna mapambano, tupambane tukajifunze huko. Na nafikiri naomba mkurugenzi, kipatikana hela kidogo waende kidogo Malaysia na wao wakaangalia na Indonesia.
Asante sana.
Basi tunashukuru. Zao lingine ambalo pia najua na Zanzibar lipo ni eneo la minazi. Kwa Dr. Tairo, kwa dakika moja, nusu dakika umpitishe mkurugenzi kuhusu product zako.
Asante sana. Kwa jina naitwa Dr. Fred Tairo, ni mtaalamu wa minazi. Na katika zao la minazi sasa hivi tuna hii ni minazi yetu ya asili East African Tall, na zote ni variety moja. Sasa tuna ujumbe tunapowapa wakulima ni kwamba ukipambana na visumbufu vya mazao ni kwamba utapata product nzuri ambazo kama hizi. Sasa kwa sababu hii tayari ina utitiri, ni kwamba hiyo ngozi inakuwa imeathirika, na inapokuwa kavu inabana, nazi haiwezi kutanuka kwa ile kiwango chake kufikia namna hii. Kwa hiyo ni muhimu sana kupambana na ugonjwa huu. Lakini sasa kuna mdudu mwingine ambaye ni sugu, ambaye ni mbu wa minazi, huwa anaangusha vidaka vyote hazijakuwa zile, na wakulima walikuwa wakilalamika kwamba ile ni sasa kwa sababu minazi ni mirefu, huwa tunatumia njia ya biolojia kutumia wa maji moto. Hawa maji moto ni kwamba unawatoa kwenye michungwa, hapa sina, unafunga kwenye minazi. Kwa hiyo wale wadudu wanahama wanahamia kwenye minazi, kwa hiyo wenyewe wanakula wale mbu wa minazi. Au njia nyingine ni kwamba tunawashauri wachanganye shamba la minazi na michungwa au miembe, kwa sababu wale wadudu wanakaa kwenye yale mazao. Lakini la zaidi tulokuja nalo ni kwamba wakulima wetu huwa wanauza nazi ghafi ambao kwa bei ya shambani sana sana ni 400, 500. Lakini sasa inapofika sokoni sasa hivi nazi imefika 2000 ambao mkulima yeye apate, anapata middleman. Lakini kunaweza ukaongeza thamani ukakamua mafuta ukapata bei ya juu zaidi. Na kwa sababu ni teknolojia rahisi, tunasema ni cold press, haihitaji umeme. Ni mashine ambayo mkulima anaweza kaa nayo shambani kwake. Lita moja ya mafuta unatumia nazi 25, lakini unapata lita moja ambayo unauza kwa shilingi 52,000. Kwa hiyo badala ya kuendelea kuuza nazi ghafi, akiprocess kidogo tu kwa kidogo anapata bei nzuri zaidi. Yes.
Basi tunashukuru.
Asante sana bwana. Mkurugenzi, hapa mimi ndiye kufanya kazi hapa. Huu mradi wa minazi, si ndio?
Ndio, ndio.
Ulikuwa kwa Mikocheni kwa kina Kulaya.
Yes.
Mimi nilifanya kazi mradi wa minazi vile vile.
Okay.
Kwa hivyo hii ni Pseudocerapsis wa hii.
Yes.
Ni red bug ndio wanaoathiri hii.
Yes. Yes.
Kwa hivyo natumia African Weaver ants yao.
Yes.
Kwa hivyo hawa na wale wale.
Ndio wale wale.
Lakini kuna challenge moja, kama wanakuwa na sisimizi, sijui mna control vipi?
Huwa tuna Tunawashauri wahakikishe kwa sisimizi ndio wanawasumbua wale.
Wanawasumbua hawa.
Ehe, kwa hiyo kitu cha kwanza ni kuhakikisha kwamba unawadhibiti sisimizi. Na sisimizi ni kwamba tunatumia teknolojia kwenye ile trunk ya mnazi. Ukipaka mafuta wale sisimizi hawezi kwenda juu wale. Au ukipaka sumu yote pale ni kwamba inaua wale sisimizi wasiende juu, kwa sababu hao wanakaa juu kwenye canopy pale.
So nani bungu nani ya Rhinoceros beetle? Rhinoceros.
Yes, hawa Rhinoceros beetle nao tatizo lao kubwa ni kwenye minazi. Wanashambulia sana vigogo vya mnazi.
Ile mchanga ile wanashambulia juu pale.
Ehe. Sasa kwa kwetu sisi tuna aina zote tatu zile. Tulikuwa na Monoceros na wale wengine. Sasa kwa sasa hivi nao wameanza kuwa tatizo kubwa, kwa sababu tulianza kuwadhibiti, lakini sasa wameanza kuwa tatizo kubwa.
Sana. Chonga.
Ehe. Sasa utafiti tunaofanya sasa hivi ni kwamba tumekusanya sampuli, tunawaangalia katika level ya molecular level ili kujua kama kuna any change ya species au tuna species mpya, kwa sababu kasi ya imeongezeka vile.
Kweli.
Kwa hiyo bado tuko kwenye utafiti huo. So, asante.
Asante sana. Asante daktari.
Asante.
Tunashukuru. Sasa hapa ni eneo la mazao mengine ya mafuta. Tumezalisha mbegu zetu alizeti, karanga na ufuta ambazo pia zinachangia kuongeza uwezo wa wakulima kuzalisha mazao ya mafuta. Kwa nusu dakika please.
Asante sana. Kwa majina naitwa Mbwando Dimoso, natokea TARI Ilonga. Sisi kama TARI Ilonga na TARI tumeleta mbegu zetu tatu aina ya ndehe. Hizi ni mbegu, hii inakomaa siku 90, hizi mbili zinakomaa ndani ya siku 120, na mbegu hizi zina tija kubwa kwenye uzalishaji wa mafuta kwa sababu kwenye ekari moja unapata kuanzia lita 200 mpaka 250 ukilinganisha na zile za wakulima ambazo wanapata lita 80 mpaka 120. Na mbegu hizi zinafanya vizuri kwenye ukanda wote kuanzia usawa wa bahari mpaka ukanda wa juu.
Tunashukuru.
Asante sana.
Karanga
Naitwa Joakim Madeni, ni mtafiti toka TARI Naliendele. Kwenye maonyesho haya ya Nane Nane tumewaletea teknolojia za mbegu bora za karanga. Tuna aina ya zaidi ya 15 ya karanga bora ambazo zinaweza kutoa mafuta mengi, zinazaa vizuri, lakini pia zinakomaa ndani ya muda mfupi.
tofauti tofauti tofauti.
Na?
Alisema ziko tofauti.
Ziko tofauti.
Genetic, lakini mtu mkulima akiangalia atasema hii na hii iko sawa tu.
Ni kweli.
Lakini mimi nimeona kidogo ukiangalia hii na hii nahisi ya characterization maana yake nahisi kama kuna tofauti.
Kuna utofauti.
Lakini mtu aliyokuwa hajui kama mwingine hawezi kujua.
Ni kweli. Lakini pia mbali na hivyo tuna byproduct zinazotokana na mazao ya karanga ambayo tuna mafuta, na kutoka kwenye karanga zetu bora hizi ukikamua kilo 3 unapata lita 1 ya mafuta ukilinganisha na zile za wakulima ambazo ni kuanzia kilo 5 na kuendelea kuweza kupata lita 1. Karibu sana mkurugenzi.
Asante. Kwa hivyo mkuu, hizi zishafika kwa wakulima tayari.
Zimeshafika
Hizi hapa. Okay.
Hizi ndio tumezitoa mwaka jana.
Hizi mwaka jana.
Tarika 1 na tarika 2 tumezitoa kwa mwaka jana.
Ambazo ziko shambani ni zipi?
Zote hizi zilizobaki hizi wanatumia.
Ishakuwa na TOSCI washazipitisha hizi.
Hizi zote zilishapitishwa na TOSCI.
Ah, okay.
Ziko tayari kwa matumizi ya wakulima.
Asante.
Karibu sana mgeni wetu. Mimi naitwa Joseph Mzunda, mtafiti wa zao la ufuta. Hapa tumeleta aina mbalimbali ya mbegu za ufuta, na kwa bahati nzuri hata kule Zanzibar pia tumezipeleka na kuna watu wapo kule kuonesha. Nia ni kujaribu kama ni aina gani katika hizi inaweza kufanya vizuri ili hatimaye iweze kuzalishwa na kuongezea kipato kwa nchi hiyo. Kwa hiyo hizi ni moja ya zile ambazo zinapendwa sana katika soko la dunia na wateja kwa ujumla, na ndiyo maana tumekuja kuonesha, kwa sababu pia zinatoa mafuta mengi na zinakidhi vile vigezo vya kidunia ambavyo ni kiwango cha mafuta pamoja na rangi. Kwa hiyo karibu sana. Hii ni aina inaitwa Mtondo 2013. Hii ni Lindi ambayo inalimwa zaidi na walio wengi pamoja na hii ziada.
Ya, karibu sana.
Hongera sana bwana. Kwa hivyo Zanzibar zipo kwa TARI ambao wako vijana sasa hivi
Asante sana. Ndio. Ndio.
na sisi tutajaribu bwana.
Sasa.
Tutachukua, tutawaambia zile za Zanzibar wasibakishe.
Ndio. Na hapa tuna mbegu za kuuza pia, kwa hiyo watu wanapata moja kwa moja.
Tunashukuru. Sasa hapa ni mtaa wa mazao ya nafaka, tukianzia na mpunga ambao najua tuna kazi nyingi tunafanya pamoja. Tumeleta mbegu mbalimbali na teknolojia. Naona Dr. Hashim, tunaomba kwa nusu dakika tafadhali.
Asante sana mkurugenzi mkuu. Karibu mgeni wetu. Naitwa Ibrahimu Hashim, ni mtafiti wa mpunga. Katika Nane Nane tumeleta teknolojia mbalimbali za mpunga ikiwemo mbegu bora. Tunazo mbegu zilizoboreshwa, lakini pia tunazo mbegu zetu za kienyeji. Tumeleta mbegu za kienyeji kwa sababu zina sifa ambazo wadau wanazipenda. Lakini pamoja na mbegu tumekuja na teknolojia ya kitalu mkeka ambacho kinasaidia kupanda mbegu changa ili kupata mapacha mengi, lakini pia kinasaidia kutumia mbegu kidogo. Tofauti ni kwamba kitalu cha kawaida ni ngumu kung'oa mche mdogo kama huu, lakini kitalu kama hichi ni rahisi, unang'oa mche na unapanda mche mmoja mmoja. Kwa hiyo karibu sana.
Kabla mkurugenzi, ni juzi tulikuwa tuna mkutano sisi kwa upande wa ZALIRI na wa Korea wenzetu kuangalia hata yale mabua ya mahindi yanobakia pale wenzetu wanayatumia kulishia wanyama.
Kweli.
Na nafikiri mkurugenzi, hilo sijui kama tutashirikiana na watu wa TALIRI, lakini mwanake hakuna kitu ambacho kinatupwa. Wenzetu wanatumia kila kitu, mpaka mabua yale yanobakia pale, leftovers zote zinachukuliwa, zile zinakuwa turn into animal feed.
Kweli.
Sasa tumwambie wa Korea, wamesema wao wanazo teknolojia hizo, na nafikiri sisi mkurugenzi kwamba watapokuja, tutakapoanza tutawaambia na huko ndugu zetu TARI tuangalie namna gani tushirikiane na TALIRI kuangalia kwamba, kwa sababu hizi variety of course composition ya variety moja na nyingine itadifa tu, itatofautiana kwa sababu tayari hizi zimetofautiana.
Kweli.
Kwa hivyo tutaangalia na watu wa food science kuangalia nini kilichokuwemo ili tuwashauri wakulima. Wenzetu wako mbali mkuu.
Karibuni sana.
Wanatumia kila kitu bwana. Hakuna kinachotupwa. Hamna, hawatupi kitu. Na sisi tutakwenda huko Tanzania. Nawashukuru sana bwana. Kwa bahati na watu wangu mnaofahamiana nao.
Karibuni sana.
Akina Salum Faki.
Tunafanya nao kazi vizuri sana.
Asante bwana. Yuko nimempeleka Ethiopia kidogo.
Naam, naam.
Haya.
Basi tunashukuru tumeleta nafaka kuu. Hapo tulikuwa kwenye mpunga, tuna ngano, baadaye tutakuwa na mahindi na nafaka zingine. Kwa hiyo kwa haraka sana tupe tulicholeta kipya kwenye ngano, then tutaendelea.
Asante mkurugenzi mkuu. Karibu mkurugenzi mkuu wa TALIRI.
Hivi ngoja kwanza.
Kwa majina naitwa Kasimu Mtilimbanya. Katika Nane Nane hii tumewaletea teknolojia mbalimbali za mbegu za ngano. TARI tuna vituo viwili ambavyo vinafanya tafiti za ngano, Seriani pamoja na Uyole. Kwa hiyo hapa tumewaletea aina 11 za mbegu za ngano, na hizi aina zote zimetengenezwa kulingana na mahitaji ya mazingira, lakini pia na wakulima.
Sana mkurugenzi.
So, kwa mfano tuna mbegu hii aina ya Sifa, yenyewe inazaa sana, inafanya vizuri nyanda za juu kusini, lakini tuna Mbayuwayu, tuna Riziki, Lumbesa pamoja na Chiriku zinafanya vizuri sana nyanda ya kaskazini. Lakini katika maeneo ya mvua chache huwa tunapenda kuwashauri wakulima watumie mbegu aina ya Juhudi kwa sababu hii ni ya muda mfupi sana. Na sehemu zenye mvua nyingi tunawashauri watumie mbegu aina ya Sifa kwa sababu ni ya muda mrefu. Hii ni siku 90, ndio miezi mitatu inakuwa imeshakomaa tayari. Hizi zingine ni za medium, kati ya siku 105 mpaka 115, lakini Sifa inakwenda mpaka siku 120 mpaka 150.
Watu wanapenda hii.
Sehemu zenye mvua nyingi huwa tunawashauri hivi, lakini kulingana na mahitaji ya soko ya uchakataji kwenye viwanda kina Bakhresa na makampuni mengine, tulikuwa na changamoto ya gluten content. Kwa hiyo walikuwa wanasema ngano zetu nyingi nyingi zilikuwa zina upungufu wa hiyo. Kwa hiyo hivi miaka ya karibuni mwaka 2002 tumetoa mbegu mpya aina Tariwiti 1 na Tariwiti 2 ambazo zina gluten content kubwa, zinazoweza kufaa kwa ajili ya wachakataji. Karibu sana.
Basi tunashukuru.
Nashukuru sana.
Hapa tuna eneo la mahindi.
Ambapo kwa dakika moja tueleze variety tulizonazo.
Hii Zanzibar ipo na hii.
Asante. Karibu mgeni wetu. Mimi naitwa Christina Kaswahili, ni mtafiti kutoka kituo cha utafiti TARI Ilonga. Hapa tuna aina mbalimbali za mahindi. Mbegu ambazo zipo hapa ni mbegu ambazo ni za hybrid au chotara, lakini pia tuna mbegu za chavua huru au OPV. Tuna mbegu za Star, tuna mbegu za Situka M1 na mbegu za TMV1, tuna T104 na T105. Hii ni mbegu mpya ambayo imetoka siku sio nyingi, lakini inafanya vizuri sana katika maeneo ya ukanda wa chini. Kwa hiyo inaweza kufanya vizuri hata katika maeneo ya Zanzibar. Hii TMV1 pamoja na Situka ni mbegu ambazo zinakomaa kwa muda mfupi. Kwa hiyo tunawashauri wakulima wetu wenye mvua chache watumie hizi mbegu kwa sababu zinakomaa kwa muda mfupi. Hizi Star pamoja na hizi nyingine ambazo ni chotara zinakomaa kwa muda mrefu. Kwa hiyo wale ambao wako kwenye maeneo ya mvua nyingi tunashauri watumie mbegu hizi zinazokomaa kwa muda mrefu. Star pamoja na hizi hybrids pamoja na haya mahindi ambayo ni mahindi lishe ambayo tunashauri watu watumie kwa ajili ya lishe za watoto pamoja na watu wazee wajawazito watumie haya mahindi yanaitwa QPM, Quality Protein Maize.
Kwa hivyo watumie hii wazee na wajawazito, sisi kina baba.
Hata kina baba pia tunawashauri mkurugenzi mtumie.
Sawa, asante bwana.
Sawa.
Ni kazi nzuri. Nafikiri problem kubwa ni stem borer, si ndio?
Yes, stem borer, kuna mahindi hapa ambayo ni resistant kidogo katika stem borers, yanavumilia kama hii TMV1 inajitahidi sana katika kuvumilia.
Stem nani, nafikiri stem borer kama Kailo nani, Kailo Patela na nani.
Yes. Kuna madawa pia ambayo yanasaidia katika kuzuia hizo.
Yeah.
Problem ya Tanzania nifikiri ni Kailo Patela, si ndio bwana? Ndio tatizo la stem borer tuliokuwa nao. Unajua kama wamekuwa introduce wale Afrika, wamekuwa introduce 1936 nchini Zimbabwe. Ni somehow sitaki kuelezea mengi, lakini bawi wiki walikuwa wa nchi za Afrika wamekuwa introduce intentionally hapa kwetu. Ni result kwamba tuna shida ya hao stem borer na dumuzi. Dumuzi mimi nikafikiria labda umetia hiyo dawa kwa sababu ya dumuzi. Scania.
Na storage pest.
Wale wanaoingia
Eh?
Yes, hao ni tatizo sana katika storage.
Katika storage.
Yes.
Imeletwa na Wamarekani. Unajua hiyo? 1978. Mimi nitakwambia kila kitu. Kwa sababu najua ni bio weapon.
Oh, alikuwa introduced na mbegu.
Marekani wametuletea, yes, wameletwa na at that time walikuwa Mzee Nyerere, tuna shida Tanzania, tuna shida ya chakula. 78 tuna vita na Uganda. Sasa tukawa na chakula shida. Mzee Nyerere akaenda akaomba chakula. Sasa wanakufadhiliwa sasa ndio akatuletea na huyo jamaa Dumuzi. It's a long story, lakini ndio hiyo. Hayo mambo bwana tuache tu. Lakini sisi tujitahidi kupambana. Lakini tumeletewa dumuzi. Sumbua.
Profesa, tuna initiative ndani ya TARI ambapo tuna kituo maalum kwa ajili ya mazao ya nyanda kame na mabadiliko ya tabia nchi.
Yes.
Kwa hiyo tuna center yetu ya Dryland Crops and Climate Change. Kwa hiyo ndio wamekuja na mazao mbalimbali ya nyanda kame. Kwa nusu dakika please.
Ndugu mgeni, karibu katika banda letu la TARI. Hapa tuna aina mbalimbali za mazao ya mtama pamoja na uwele, upo na ulezi. Huu ni kituo ambacho tumepewa mamlaka ya kufanya utafiti wa mazao ambayo yanayovumilia hasa katika nyanda kame, hasa mazao haya ya mtama. Hapa tuna masia, tuna mtama wa wahi. Masia inapendwa sana na watu kwa ajili ya kwa sababu inafaa sana kwenye chakula pamoja na wafanyabiashara wanapenda kuitumia. Pia masia inafaa sana kwa ajili ya kutengenezea value addition mbalimbali kama ulezi na kama uji wa mtama unafaa sana. Wanatengeneza ubwabwa kwa ajili ya masia hii, ukiikoboa unapata ubwabwa mzuri sana na pilau wanapika kwa ajili ya masia. Pia tuna ulezi na nimesikia zao la uwele linapatikana Zanzibar, wanalitumia kwa ajili ya uji.
Inafaa sana, wanaupenda uji wa uwele hasa kwa kulikiza watoto pamoja na wazee, unafaa kwa ajili ya kazi hiyo. Pia tuna ulezi na mbegu tatu za ulezi ambazo zinapatikana kwenu kule Zanzibar na hapa zinapatikana kwa wingi sana. Pia tuna vizazi kwa ajili ya kufanyia improvement ya mazao yetu haya hapa. Mbegu hizi za asili tunavitunza kwa ajili ya kufanya uzalishaji wa mbegu hizi hapa ambazo zimeboreshwa kwa ajili ya uzalishaji juu zaidi. Pia kwa sababu Masia ilikuwa na changamoto ya ndege, kwa sababu inapendwa na watu, pia na ndege nao wanaipenda. Unaona, kinachopendwa na ndege na watu wanakipenda. Kwa hiyo watafiti wakaongeza knowledge ya kuja na mbegu nyingine ambayo haipendwi na ndege. Wakaja na mbegu kama hii hapa ambayo inaitwa Tarisowani. Tarisowani haipendwi kabisa na ndege kwa sababu inakaa uchachu ambao ndege wanashindwa kushambulia vizuri zaidi.
Lakini watu tunaipenda hii kweli.
Tunaipenda na watu tunaipenda hasa katika kanda ya Ziwa.
Tunalazimika kuipenda.
Kanda ya Ziwa wanaipenda kwa ajili ya sababu ni nzuri sana kwao, wameiona inawafaa.
Basi.
Hii nafikiri mkurugenzi, kuna mkija kuna kisiwa Zanzibar kinaitwa Tumbatu, na wana zile indigenous variety zile za more than 100 years still wanazitumia.
Ndio. Sawa. Ukweli.
Nafikiri kuna haja na nyinyi mkaja mkazichukua, wanalima watu wa Tumbatu. Unajua kuna visiwa Zanzibar, sio visiwa viwili tu, kuna visiwa vingine ndio kama Kokota, Kisiwa, huko wana practice kilimo lakini kwa kutumia zile local variety za miaka mingi sana.
Ndio. Ndio. Varieties. Sawa.
Sasa zile zimekuwa zimeadapt hata climate change zinaweza zikapambana. Kama ya Tumbatu, nafikiri mkurugenzi, wakija Zanzibar nafikiri tuangalie season gani ni muichukue muifanyie muiangalie hizo pamoja na mbaazi.
Sawa.
Ni kweli Pemba zipo hizi, ziko Pemba zaidi hizi na Makunduchi kule South kwa Mama Samia huko ziko hizi
Ndio. Uwele. Sawa sawa. Asante mkurugenzi.
hizi nani.
Pia kwenye zao la ulezi mkurugenzi, tuna small seed packs ambazo tunakukabidhi hapa na wewe uweze ukazifanyie kazi kule Zanzibar. Tuna U15 hapa. Ngoja.
Haya.
Tengeneza.
Hiyo 15. Okay. Haya.
Haya, asante.
Kuna U15 hapa na kukabidhi aina ya mbegu moja wapo ya U15. Pia kuna TARI FM1, hii mbegu mojawapo ya kwanza kabisa katika TARI, na yeye tunakukabidhi iweze kufanywa kazi huko Zanzibar. Pia kuna P224 hii hapa na yenyewe tunaipeleka huko Zanzibar iweze ikafanywe kazi.
Asante.
Asante sana mkurugenzi.
Mkurugenzi, huyu bwana namuombea scholarship bwana. Nimepita kote huko naona sijapoa chochote, lakini huyu naomba umfikirie bwana mkurugenzi. Asante sana bwana.
Nashukuru sana mkurugenzi. Asante sana. Asante.
Mpokelee. Basi kwa haraka haraka ili mkurugenzi apate nafasi ya kwenda kuona vipando. Hapa ni eneo la mazao ya mikunde ambayo hiyo iko aina mbalimbali tunazo. Nafikiri mmoja aongee kwa niaba ili tuweze kwenda haraka.
Karibu sana mkurugenzi. Hapa tunaonesha teknolojia ya mbegu za mikunde, na kwa kuanzia
Zanzibar kuna
Za people
hapa ni kunde ambazo tuna aina tofauti tofauti.
aina tano. Moja wa nazo kufanyia utafiti ziko kwa Mama Samia kule kwao South.
Tuna aina ya fahari,
Okay.
Alafu na Micheweni.
Okay.
na Tumaini. Kunde hizi mbili zinatambaa, lakini kuna kunde zingine ambayo ni raha. Kunde hii hapa ni ya kusimama, haitambai. Kwa hiyo unaweza ukachanganya na mazao mengine. Kuna kunde zingine mbili zimetolewa hapa, tunaita Vuli AR1 na Vuli AR2. Hizi ni mahususi kwa guguchawi. Kuna kitu tunaita guguchawi.
Nilisikia uchawi nikasema uchawi.
Guguchawi linasumbua sana kwenye mazao ya kunde. Kwa hiyo tulitoa mbegu hizi kwa ajili ya kuweza kudhibiti matatizo hayo kwenye kunde.